Muislamu aishije baada ya Ramadhani? Katika dua, Allahumma ja'alna bitilawati kitabika muntafi'in wa ila ladhidhi khitabihi mustami'in wa liawamirihi wa nawahihi khadi'in wa laka fi jami'i shuhurina dhakirin wa laka fi jami'i umurina rajin. Hii ni dua nyeti kweli. Ndani ya Ramadhani naombwa sana. Allah tujalie katika kusoma kitabu chako tunufaiki. Allah tujalie utamu wa mazungumzo ya kitabu chako tunufaiki, tuburudike. Allah tujalie amri zako na katazo zako kwenye kitabu chako turukuu, tunyenyekee kwazo, tuzifate. Allah tujalie miezi yote tu wenye kukudhukuru. Allah tujalie kwenye mambo yetu yote tukutaraji. Yani kama gisi kwenye Ramadhani umemaliza mushafu na nje ya Ramadhani malize mushafu kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Mtume ndiye alimwambia Abdullah bin Amr bin As radhiallahu anhu wa sallallahu ala nabina, hitimu Qur'ani kila mwezi, kila mwezi. Sasa yule alijaliwa kwenye Ramadhani mashallah kamaliza Qur'ani, basi na miezi mingine afanye hivyo. Yule ambaye ndani ya Ramadhani alikuwa anasali sala za usiku, usisahau kusali sala za usiku na nje ya Ramadhani, hasa witri. Ndio ameshindwa witri sikosi. Imamu Ahmad amesema man taraka alwitra amdan fahuwa rajulu su, au kama qala, mtu mwenye akiacha witri kwa makusudi ni mtu mbaya. Pia kwenye Ramadhani mashallah umejitahidi ukawa umeacha maasi, basi na nje ya Ramadhani acha maasi, kwa sababu Mola wa Ramadhani, Mola ambaye yuko Ramadhani yupo nje ya Ramadhani. Kimwasi Allah ndani ya Ramadhani atakuadhibu, ukiacha kumwasi Allah ndani ya Ramadhani ukamwasi nje ya Ramadhani atakuadhibu nje ya Ramadhani pia. Kwa hiyo Muislamu ni yule ambaye anamtaraji Allah miezi yote, anamuogopa Allah miezi yote, ameacha maasi miezi yote. Huyo ndio Muislamu mzuri mwenye baraka. Bali kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye Suratul Mu'minun, pale penye Allah aliposema katika Suratul Mu'minun akawasifu waumini, kwa sababu ni sura ya waumini, Sheikh, na muaminifu wa ukweli anajitahidi kuheshimu hii sifa. Allah akasema nusari'u lahum fil khairat, waaminifu tunawapaga kheri haraka haraka, bal la yash'urun. Kisha Allah akaendelea anasema, hapo alikuwa anazungumzia watu wenye wanafanya makosa, akaanza kuzungumzia sasa waaminifu. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, waaminifu ni wale wana min khashyati rabbihim mushfiqun, katika kumwogopa Allah, uoga wa Allah wananyenyekea, yani wananyenyekea kabisa. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, waaminifu ukisomea maneno ya Mola wanayakubali. Kitu alikuwa kijui, akisikia Allah amesema anakubali. Kitu ambacho alikuwa anakikhalifu anaenda kinyume anakubali akisikia Allah amesema. Sio yule mtu akisikia mawaidha anakasirika. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, wale ambao Mola wao wamshirikishe. Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, wale ambao wanatoa vile ambavyo Allah amewapa na roho zao zinaogopa kwamba kwa Mola wao watarejeshwa. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum la sabiqun, hao ndio ambao wanakithirisha khairi, wa hum laha sabiqun, na hao ndio ambao wenye kuharakia kufanya khairat. Hii aya Allah asema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wanatoa baada ya ibada ya kutoa ndio roho zao zinakuwa na uoga mwingi. Subhanallah, ilikuwa inastahili iwe pale penye unafanya maasi ndio unaogopa Allah atakuadhibu, ndio inastahili kuwa hivyo. Kawaida mtu akifanya maasi ndio anakuwa anatetemeka akiwa mwaminifu wa kweli, La, mimi nifanya maasi, acha nifanye tauba. Anafanya tauba, analia, anajuta, ya Allah, ya subhanallah, nifanye maasi, Allah nisamehe. Anaogopa, analia. Mtu akifanya maasi ndio kawaida, lakini hii aya sivyo. Hii aya inaonyesha kwamba mtu ana, yani hawa waaminifu ni wale ambao wakifanya ibada ndio wanaogopa, baada ya ibada wanaogopa. Tunaomba sharh kidogo, tufungue vitabu sasa. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasemaje? Ibn Kathir anukuu hadithi kutoka kwa Aisha annaha qalat ya Rasulullah walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, watu wanatoa sadaka zaka, mtu atoa zakatul fitri, Sheikh, eti roho yake inaogopa tena. Umemaliza Ramadhani nzima, mwezi wa baraka, huko kwenye khairati, usiku ni ibada, mchana ni swaumu. Sasa imefika zakatul fitri unatoa, unaogopa nini? Aisha akasema huwa alladhi yasriq wa yazni wa yashrabu al-khamr. Sasa ni yule mtu mwenye labda amezini, ameiba, anakunywa pombe. Ndio kawaida mtu ukiwa mwaminifu wa kweli ukaiba, hapo ndio roho inakusuta, unalia, unafanya tauba. Ukazini, roho inakusuta, ukanywa pombe, roho inakusuta. Qala la ya binta Abi Bakr. Mtume akamwita binti Abi Bakr, akamwita Aisha ya binti Abi Bakr, sio hao, ya binti As-Siddiq. Sikia Mtume anamwita mke wake majina mazuri mazuri, binti ya Abu Bakr, binti Siddiq, walakinahu alladhi yusalli wa yasumu wa yatasaddaq wa huwa yakhafu Allah azza wa jalla. Malengo ya hii aya ni yule mtu anasali, anaswaumu Ramadhani, Sheikh, anatoa sadaka, ndo anamuogopa Allah. Sawa. Ulaika yusari'una fil khairat, Allah anasema hao ndio tutawaharakishia khairi. Katika ulama ndio maana nakwambia, katika alama ya mtu kukubaliwa Ramadhani yake ni yule ambaye baada ya Ramadhani akaendelea vile vile. Kisi ulikuwa mcha Mungu, unasoma Qur'an, unafanya dhikri, umeacha maasi, umeacha miziki, umeacha zina, umeacha kuiba, umeacha kutukanana, umeacha kuteta, umeacha ukali, umeacha vurugu zote, ukawa msalihini, ukawa mwema, ukaendelea hivyo baada ya Ramadhani, dalili kwamba Ramadhani yako imekubaliwa. Dalili kwamba Ramadhani yako imekubaliwa. Yaani wakwambiaga yule mwenye atafatisha baada ya Ramadhani uzuri ndio dalili ya kwamba Ramadhani yake imekubaliwa. Lakini kinyume na hivyo ni dalili kwamba Ramadhani yako haikukubaliwa. Kwa hiyo tuishi ndani ya Ramadhani kwa imani, kwa kuacha maasi. Allahu a'lam.